Usajili wa wapiga kura kote nchini imeanza hii leo huku tume ya IEBC ikikadiria kusajili wapiga kura milioni 4 katika kipindi cha mwezi mmoja. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amewarai Wakenya kujitokeza kwa wingi ili kujisajili kuwa wapiga kura, hii ikiwa ni nafasi ya mwisho ya kufanya usajili huu kwa wingi kote nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Hata hivyo, LookUp TV imetembelea vituo vya kusajili wapiga kura na kugundua kwamba idadi ya watu wanaoenda kujisajili kwa siku ya kwanza ni ndogo ikilinganishwa na hapo awali. Tuweze kuona.
The registration will run for the next 21 days and close on the 6th of February 2022 in all the 1,450 county assembly wards across the country, institutions of higher learning and Huduma centers countrywide.
We are starting the second round today, officially, from today till 6th. We are not forcing anybody, but we are encouraging them to come.
This morning it's a bit slow because we have just started today, but we are hoping to get more numbers. Yeah, we're expecting more to show up. Maybe some who last named the last registration did not register. This time they get a chance.
Na kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama